Hivi juzi juzi kulikuwa na stori kwamba Zarina Hassan kawaruhusu wale watoto Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wote kwa pamoja waweze kukwea pipa kutoka South Africa kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja siku ya 40 ya mdogo wao ambaye ni Nasibu Junior. Kitu hiki bwana, wa Tanzania wengi waliweza kukipokea kwa furaha, wakamwona Zarina Hassan si mtu fulani hivi mwenye karoka kujikunja, wakamwona Zarina Hassan si mwanamke fulani hivi mwenye kinyongo kwamba amchukie Tanasha Donna, amchukie Diamond Platnumz eti kisa walishaachana. Kwa hiyo Zarina Hassan bwana akapewa tena lile jina lake kwa mara nyingine tena kwamba Zarina Hassan ni shemeji wa taifa, Zarina Hassan ni wifi wa taifa. Hili jina bwana liliweza kutumika sana kipindi kile ambapo Zarina Hassan alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, kutokana na kwamba alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa anaonyesha mapenzi ya dhati kwa Diamond Platnumz. At the same time, kutokana na akili yake, kutokana na busara, kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anaishi na mashabiki wake, watu wakapenda kumuita kwamba huyu ni wifi wa taifa, huyu ni shemeji wa taifa, au sio? Sasa hilo jina liliweza kurejeshwa tena baada ya kusikika kwamba Zarina Hassan kawaruhusu wale watoto kuja kusherehekea kwa pamoja siku ya 40 ya mdogo wao ambaye ni Nasibu Junior. Kumbushe kwamba hii siku bwana iliweza kuitwa jina la siku fulani hivi ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiria, mashabiki wengi wa Diamond Platnumz, mashabiki wengi wa Tanasha Donna. Hii siku walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana, kwa sababu licha ya kwamba hiyo siku ndo watamuona rasmi yule mtoto ambaye ni Nasibu Junior sura yake, lakini pia hii siku bwana watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu kwa sababu kutakuwa na watoto wengi wa Diamond Platnumz, kutakuwa na watu wengi pia. Kwa mfano ka Princess Tiffah. Ka Princess Tiffah ni katoto fulani hivi ambako katundu katundu sana, watu walikuwa wanatamani kukaona, watu walikuwa wanatamani kukajua, yani kuna wengine hata hawajawahi kukaona live. Kwa hiyo watu walikuwa wana target kwamba siku hiyo ndipo watakapokaona. Wengine walikuwa na target kumuona Prince Nillan, katoto fulani hivi ambako akana mbwembwe kabisa, au sio? Katoto fulani hivi mimi nakaitaga kanyamweze, maana kana pigo za kimya kimya sana, ni kapole, au sio? Lakini Tiffah yeye wanasema ni kakorofi sana, sijui kamerusi kwa baba yake, sijui nini, lakini ndo hivyo. Sawa. Lakini bwana, kwa sasa hivi tena mambo yameweza kubadilika. Inavyosemekana kwamba Zarina Hassan kabadilisha mawazo, wale watoto hawaji tena Tanzania. Chanzo ni nini? Wanadai kwamba chanzo bwana, Zarina Hassan eti wale watoto wakija Tanzania watapimwa DNA, na hii story ishagawahi kuvuma hapo kabla kwamba Mama Dangote, Mama D, mama mzazi wa Diamond Platnumz alimtuma daktari wake binafsi kwamba aende kule South Africa kwenda kuchukua DNA za wale watoto ili aje angalie kwamba zina machi na za baba au la hasha. Hili tukio Zarina Hassan aliweza kukataa kwa sababu pale kipindi wale watoto wanazaliwa pale mwanzo kabisa, tukio kama hili pia walishagawahi kufanyiwa kwamba Mama Dangote mashabiki wa Diamond Platnumz walitaka wale watoto waweze kupimwa DNA kwa sababu watu wengi waliweza kusema kwamba wale watoto wanafanana na wale watoto wa Ivan. Kwa hiyo maybe Zarina Hassan kachepuka kwa Ivan alafu kamletea watoto Diamond, watoto wasio wake. Kitu hicho bwana kikamfanya Diamond Platnumz aweze kukubali kupima DNA pamoja na watoto wake, au sio? Sasa Mama Dangote bwana hivi karibuni tena anasema kwamba yule daktari ambaye alimpima DNA, alipima DNA wale watoto, design kama yule daktari alikuwa ni Wazali. Kwa hiyo Mama Dangote akasema kwamba maybe wale watoto watakuwa wamesakiziwa, yani Diamond Platnumz atakuwa amesakiziwa. Kwa hiyo akaamua mtume daktari wake binafsi aende kule South Africa kwenda kuwapima DNA kwa mara nyingine. Lakini yule daktari alipofika kule, Zarina Hassan alikataa kwamba yeye bwana hawezi kumruhusu tena yule daktari apime tena DNA kwa mara nyingine, kwa watoto watakuwa wanapimwa DNA kila mara kila mara, kitu ambacho Zarina Hassan hajapenda, au sio? Na akaweza kutoa majibu kwamba yeye Diamond Platnumz kama hataki kuwahudumia wale watoto, kama hataki kutoa matumizi, kama hataki kuwapa ada, yaache tu. Sasa Zarina Hassan bwana pale mara ya kwanza alikuwa amekubali kuwaruhusu hao watoto kuja kusherehekea kwa pamoja, lakini kwa sasa hivi kakataa tena. Kwa sababu gani? Anadai kwamba wakija Tanzania watapimwa DNA. At the same time anadai kwamba Diamond Platnumz hatoi pesa za matumizi kwa wale watoto. Kitu hiki bwana pia kimeweza kuwastua mashabiki kwamba hapa juzi juzi Zarina Hassan ametoka kurekodi clip ya video, alikuwa Insta story live, akasema kwamba yeye anawashukuru Watanzania kwa sababu anampa support kwa watoto, anawashukuru Watanzania kwa kumpa support kwenye biashara zake, anawashukuru Watanzania pia kwa kumpa support kwa kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo alielezea mambo mengi sana kuonyesha kwamba anawashukuru Watanzania. Sasa watu wakadai kwamba kumbe hata lile sakata la Diamond Platnumz ahudumii watoto na vitu kama vile Diamond Platnumz amewafukuza watoto kutoka kwenye nyumba ile ya South Africa, watoto na mama yake na mama yao pia wameenda.
Design kama Diamond Platnumz alikuwa hana shida na wale watoto, lakini kwa sasa hivi Zarina Hassan anasema mwenyewe kwamba anawashukuru wa Tanzania kwa sababu wanampa sapoti kwa watoto. Sasa watu wakajiuliza nani ambaye anatoa sapoti kwa watoto kama sio Diamond Platnumz? Lakini Zarina Hassan ikasema kwamba wale watoto hawawezi kuja Tanzania kwa sababu gani? Kwa sababu Diamond Platnumz hatoi sapoti yoyote ile kwa watoto. Kitu hiki bwana kimeweza kuzua sana mjadala kwenye mtandao wa Instagram na watu wakasema da, sasa hao watoto tena watakosekana siku hiyo ya tarehe 26, siku fulani hivi ambayo ilikuwa imeandaliwa. So unajua tena watu walikuwa wamejiandaa kuwaona wale watoto. So unajua wengine hawajawahi kuwaona live. Kwa hiyo wengi wakasema kwamba maybe wataenda kuwaona siku hiyo na nini na vitu kama vile, lakini ndio hivyo Zarina Hassan ikaweza kuachilia huo ujumbe kwamba wale watoto hawawezi tena kuja kwenye hiyo 40 ya mdogo wao ambaye ni Nasibu Junior. Lakini sio mbaya kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe alipromise kwamba hiyo siku itakuwa ni siku fulani hivi special, siku fulani hivi ambayo wambea wale wanatakiwa waweke bando kwa sababu wataongea mambo mengi, watamuona sura mtoto. Si unajua tena watu walikuwa wanataka tunataka tumuone sura. Watu wanasema Diamond yule bwana ameibiwa, Tanasha Donna kamuibia Diamond Platnumz, yule mtoto si wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz mwenyewe ameadaka hayo maneno akasema kabisa kupitia page yake ya Instagram kwamba wale wazee ambao mnaamini kwamba mtoto sio wangu, basi mweke mabando ya kutosha, sawa? Alisema kwamba wale wazee, oh, mtoto hafanani na wewe, mtoto umeibiwa huyo mzee baba, mtoto pima DNA. Aliwaambia tu, aliwasisitiza kupitia page yake ya Instagram kwamba siku hiyo ya tarehe 26 basi waweke mabando ya kutosha kwa sababu mambo mengi yataenda kujiri. Kwa hiyo licha kwamba wale watoto watakosekana, lakini bado kuna mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz kaya promise kwamba yatakuwepo, au sio? Kwa hiyo mambo bado ni mengi, mambo bado vitu ni vingi ambavyo vitakuwepo hapo licha ya kukosekana kwa Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Lakini pia watu wanasema kwamba Zarina Hassan ni kama vile kigeugeu sasa eti ya kwa sababu aliweza kuwaruhusu wale watoto waje, tena sasa hivi kawakataza tena, vitu ambavyo sio vizuri. Shusha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea. Of course story hii bwana inasikitisha sana kwa sababu wale watoto hawatakuwepo. Watu walikuwa wameshajiandaa, watu walikuwa wamesha panga akili yao kwamba wataenda kumuona Princess Tiffah pale, wataenda kumuona Prince Nillan, lakini wote hatakuwepo. Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe. Tukutane tena baadaye Mungu akipenda. Chao.
Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful.